Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wapendwa, viongozi wa taasisi mbalimbali humu nchini, wananchi wa Tanzania, hata wale ambao wasio Waislamu, wataalamu wa aina mbalimbali, mimi leo nazungumza rasmi nikiwa kama mwandishi, kama msemaji maalum Mheshimiwa Mufti. Tayari Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lipo, limekaa vizuri kuanzia juu mpaka msikitini, mpaka kwenye madrasa, mpaka kwenye Muislamu mmoja mmoja. Jambo rahisi la kufanya na zuri la kufanya, jambo la kiibada la kufanya, la kiuchamungu la kufanya, na jambo ambalo ni la kiukweli lenye tija nzuri ni kuleta maoni yenu. Fikisheni kwa Mheshimiwa Mufti, kwa Katibu Mkuu, kwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa mjumbe, kwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Niambieni mimi wazi kwamba hapa pangegeuzwa hivi, hapa paachwe jambo hili, hapa lifanyike hili, ndipo tutaenda sawa. Hadhar, nasema viongozi wa taasisi za Kiislamu, viongozi wa taasisi mbalimbali, madhahibu mbalimbali, mikoa mbalimbali, bara na visiwani, hata nje ya nchi, kama kuna kitu ambacho unaona kifanyike hivi, niambie. Mimi nasema hivi, na kwa kutumia uwezo wangu wa kuelimisha, kwa mamlaka ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa mamlaka ya Katibu Mkuu, kwa mamlaka ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, kwa mamlaka ya mwenyekiti wa halmashauri kuu, litarekebishwa, na lisiporekebishwa basi masuhulia inabaki kwa wale ambao hawaja. Na wewe sasa anta huru. Maoni hayo, ukosoaji huo ufanye imma kwa siri au hata kwa dhahiri ukiona hivyo. Anza na mimi Harith Othman Nkussa pale ninapokosea. Fanya hivyo, niambie wazi wazi, wala takhafu. Nasisitiza kuniambia mbele ya watu 1000, watu 100,000, hata watu wote duniani wataishia kucheka tu kwamba Harith ana kasoro hizi hizi, lakini siku ya Kiyama nitalia mimi, na hicho ndio naogopa. Ikiwa nitafika siku hiyo nikiwa na masuhulia, nikiwa na maswali mengi, nikiwa na majukumu, nikiwa nimebeba mizigo, mimi ndio hicho ninachokiogopa. Nasema hivi kwa sababu naijua fika dhamira ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, fika dhamira ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Sheikh Mataka, naijua fika dhamira safi na njema ya Katibu Mkuu wa BAKWATA ambaye mara zote huniambia, Harith, usitenge watu, usibague watu, shirikiana na taasisi zote. Napata maoni ya watu wa aina mbalimbali, inakusaidia kujisafisha. Na yeye mwenyewe, mimi na yeye na yeye, wakati mwingine amehudhuria kwenye mikutano, makongamano, warsha, semina na hata kufungua na kuzindua miradi ya taasisi. Naweza kusema zote zile ambazo unazifahamu kwa umaarufu wake humu nchini. Na kwake kwenye ofisi yake ameshakutana na viongozi wote unaowajua wewe humu nchini. Na naomba sana kwa upande mwingine viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wakati maoni unayopokea, anza kwanza kujitazama wewe. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Tunanyoshewa nyoshewa vidole. Sasa jihesabu wewe, kuanzia imamu msikiti, katibu, mweka hazina, mpaka wakata, wilaya, mkoa, mpaka viongozi wote na maafisa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu. Jihesabuni, angalieni, ukikuta tatizo rekebisha, au anzeni hata nyinyi kwa nyinyi, mwenyekiti, mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA, lakini katibu, baraza la mashehe, wajumbe wa halmashauri katika ngazi mbalimbali. Unaweza ukaomba kwa uwazi kabisa, enyi viongozi wa JUAKITA, mimi ni shekhe, enyi viongozi wa JUVIKIBA, mimi ni shekhe wa mkoa au wa wilaya au wa kata, hebu kwa uwazi nipeni wapi nifanye nini ili tuende sawa na watu, ili tuende sawa na wananchi. Najua kuwaridhisha watu wote ni jambo haliwezekani, lakini angalau tufanye majuhudi somehow, ili mbele Mwenyezi Mungu tuwe na jibu zuri sahihi la wazi ambalo litakalofanya milango ya pepo ifunguke kwa ajili yetu na ya moto ifungike. Naam, tunasema haya kwa sababu hii dunia tunapita, na nagundua mimi kwamba watu kuna ihsas ima kwa dhana au kwa vyovyote, na ndio maana lazima tuwe wazi namna hii. Na hii video inapofika kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye X au Twitter huko nyuma, maoni wewe yalete kwa uwazi, wala usiogope lolote. Ana fi istidad jamil, mimi niko kwenye maandalizi makubwa, na nawaomba viongozi wa baraza pia kusubiri kidogo. Wakati unakosolewa wazi ni jambo dogo sana, jambo dogo hafifu jiddan jiddan jiddan, yani jiddan. Na mimi Taomba na utukufu wa Islam, utukufu viongozi wa baraza, kwa kutumia mamlaka yenu au vikao vyenu vya halmashauri, vya baraza la mashehe, vya baraza la ulama, mkutano mkuu na nini, tatueni yote ambayo Waislamu watanyoosha kidole, na kama jambo lina wazi litaonekana. Fi akhir al-mataf, naomba niseme viongozi wa taasisi mbalimbali na hata wale wapinzani wakubwa, wakati unapotoka kabisa mishipa unasema, unapaswa kufahamu wewe ni binadamu na unamwambia ni binadamu pia. Inawezekana unalosema wewe unaliona ni sahihi, lakini wao hawalioni hivyo. Kwa hiyo lazima twende taratibu. Hakuna malaika anayeongoza huko, wote wana kasoro, kama vile vile nyinyi kwenye taasisi zenu mnazo kasoro. Mimi ninaposema mniambie nijitetee ili siku ya Kiyama nisiwe na majukumu. Naam, simaanishi wewe huna majukumu. Mimi nafahamu nyinyi viongozi wa taasisi mbalimbali, hata hawa wakosoaji wakubwa, najua mnazo kasoro, mnajijua nyinyi. Sasa na mimi sishughuliki sana kama nyinyi siku ya Kiyama mtaulizwa, lakini mimi naomba nichangieni mimi kunikosoa ovyo ovyo, ili mradi mimi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu pengine hata kama sitojikosoa hadharani, labda nitakaa chumbani nitaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yahumu, nitampenda sana na kumfurahia, hata ikiwezekana kumlipa yule ambaye anafanya hivyo. Naam, na mimi nasema niko safu moja na nyinyi, nasisitiza wala yahumukum, msibabaike. Mimi nimeshashuhudia kwa macho yangu haya mawili, nimeshashuhudia kwa masikio yangu haya, Mheshimiwa Mufti anatoa machozi kwa ajili ya Waislamu. Katibu mkuu nimeshashuhudia, mwenyekiti, hata mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA nimeshashuhudia. Sina wasiwasi hata chembe, na dhamira yao safi, dhamira yao nzuri, nia walionayo na uchungu walionao kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu wa Tanzania. Na naamini unapokuja kwa dhamira safi, usikosoe kwa lengo la kuaibisha tu. Kosoa, rekebisha, chambua, fafanua, pembua kwa lengo la kubaini kasoro iko hapa, kisha twende mbele. Nawaambia wazi kwamba mimi hapa ni mmoja katika matunda ya usikivu wa Mheshimiwa Mufti, kwa sababu mimi nilifika na kumweleza Mheshimiwa Mufti, nataka nikusaidie. Baada ya maelezo ya kina mpaka hivyo unavyoniona, hawa wanaoendesha BAKWATA Online Academy, Maadhi, Msabile na wengine ni hivyo hivyo tu, miaka mitatu minne mitano, nani niliwajua, lakini walikwenda kwa Mheshimiwa Mufti wakawasilisha mpango, akaona mzuri. Sasa hao hapo wako wengi tu, yuko Ustadh Juma Nchia, nani alijua kwamba atakuwa afisa wa ngazi ya juu BAKWATA? Lakini hao sasa yuko Kombo na wengine ambao wanaongoza shule za BAKWATA. Nani alijua Kombo na wenzake ambao ndio hao hao wenye huko nyuma walikuwa wako mbali, na kwa sababu ni hivyo. Sasa wapo wengine sasa wanakosea tofauti na hao, wanakosea wanaiangalia BAKWATA kwa macho ya miaka 15 iliyopita. Kuna tofauti kubwa sana. Tena mimi nawashukuru hao wote ambao wameshauri wakaingia ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Wana moyo wa kimapinduzi sana, na Mwenyezi Mungu awalipe malipo makubwa sana kwa kuona kwamba tutasema mpaka lini, tuingie humo humo ndani tujaribu kushauri, na wanashauri, na kuna maeneo wanashauri vizuri tu, yanafanyiwa kazi mpaka na mkutano mkuu unapitisha mambo wanayoshauri. Ni jambo la busara sana, na nawapongeza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa malipo makubwa, atawalipa malipo makubwa hapa duniani, na nawaambieni mtayaona malipo yenu mazuri hapa duniani, na siku ya Kiyama mtaenda kupokea malipo yenu mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba wote wengine jiungeni na timu hii ya wacha Mungu. Na mwisho wote, hata Sheikh Muhammad Isa, nakumbuka hapa hivi karibuni kwenye tume iliyoteuliwa na Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kurekebisha mtaala alikuwepo, ingawa nasikitika sijamuona kwenye mikutano yote, lakini na sina hakika kama anaendelea kutumia uteuzi ule, lakini Mheshimiwa Mufti anapokuteua ufanyie kazi uteuzi. Naona kamati zinakaa, wanavutana, wanafanya nini, lakini mwisho wa siku tunakwenda mbele. Tuendelee hivyo Waislamu, badala ya kulaumiana sana, tunakosa nguvu, tunapata udhaifu, tunatawanyika, tunasambaratika, tunaparaganyika, mwisho tunajenga udhaifu kwenye jamii ya Kiislamu, na mwisho wa siku, siku ya Kiyama tutakutana na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja katika hayo ashauri kwa kuangalia jamii ya Kiislamu, sio kujiangalia yeye mwenyewe. Wabillahi tawfiq. Ndugu yangu Harith Uthman Nkussa sana na Hatu Ibn Amrika al-Bolisi al-Iranji, mwandishi na msemaji maalum wa Samahati Mufti al-Jamhuriya kutoka Bolisa, nasema shukran